Rais wa Burkina Faso Kapteni IBRAHIM TRAORE, nadhani tunafahamu kila ambacho ameweza kukiandika kuhusiana na Tanzania. Of course, hili swala ni kama vile limemake headlines kwa sababu inaonyesha ni jinsi gani ambavyo jamaa ana vision nzuri sana, ana vision kubwa sana kuelekea maendeleo ya bara la Afrika. Yaani kiufupi jamaa kwa kile ambacho ameweza kukiongea inaonyesha ni jinsi gani ambavyo ni mzalendo wa bara la Afrika. Haangalii tu kuhusiana na nchi yake, lakini pia anaangalia kuhusiana na Afrika kwa ujumla. Sasa kuna moja ya hotuba ambayo jamaa ameweza kuiandika, mimi nitaisoma kwa ufupi kabisa kwa lugha ya Kiingereza, lakini pia nitakutafsiria kwa Kiswahili ili uweze kufahamu nini ambacho Traore ameweza kukiandika. Alafu wewe utakuja kuniachia comment yako kwamba unadhani Traore ameona nini mpaka kufikia hatua ya kuandika kile ambacho mimi nitakusomea hapa. Lakini awali ya yote, kabla sijaweza kukusomea hicho ambacho ameweza kukiandika Captain IBRAHIM TRAORE, ninachokuomba tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, utakuwa umetisha sana, lakini pia like video na kwenye comment section tuachie maoni yako, lakini utakuwa umefanya jambo la maana sana kama ukishow love, ukionyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe, kwa sababu hapo utakuwa umeonyesha upendo wa kutosha sana. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe. Nitakuwa nakupa updates nyingi sana hapa hapa kupitia channel yetu, so stick na mimi kuhakikisha kwamba haupitwi na update yoyote ile pale. Sasa twende nikusomee hicho ambacho ameweza kukisema Captain IBRAHIM TRAORE kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na kama nilivyokuambia nitakusomea kwa Kiingereza kama ambavyo imeweza kuandikwa, alafu nitakutafsiria kwa Kiswahili. So join na mimi mpaka mwisho ili uweze kufahamu, in case wewe ni mmoja tu ambao ni wageni kidogo na lugha ya Kiingereza, basi nitaweza kukutafsiria na utaweza kujua ni nini hasa ambacho Traore ameweza kukimaanisha katika hiyo hotuba. Sasa moja kwa moja tuanze. Brothers and sisters of Africa, today I speak with admiration about the great nation of Tanzania, a country rich in culture, blessed with peace, and guided by a government that seeks the progress of its people. Point 1. Youth empowerment and participation. I see a great potential in Tanzania when the youth are given more space to participate in leadership, innovation, and decision making. A nation that invests in its young people is a nation that invests in its future. Point 2. Strengthening unity and peace. Tanzania's greatest strength lies in its unity and peace. The government should continue protecting these values because they are the foundation of sustainable development. Point 3. Transparency and good governance. For Tanzania to reach higher heights, transparency and good governance must remain at the center. The government that listens to its people and acts with accountability builds lasting trust. By closing, let us continue to support this vision because Tanzanian success is African success. Kwa Kiswahili, jamaa amesema kama ifuatavyo: Ndugu zangu wa Afrika, leo nazungumza kwa heshima kubwa juu ya taifa kuu la Tanzania, taifa lililobarikiwa na utamaduni, lililojaa amani na linaloongozwa na serikali inayofuata maendeleo ya watu wake. Hoja namba 1 ni uwezeshaji na ushiriki wa vijana. Naona kuna fursa kubwa sana Tanzania endapo vijana watapewa nafasi zaidi kushiriki katika uongozi, ubunifu na maamuzi makubwa ya taifa. Taifa linalowekeza kwa vijana wake ni taifa linalowekeza kwenye mustakabali wake wa baadaye. Hoja namba 2 ni kuimarisha umoja na amani. Nguvu kubwa ya Tanzania ipo kwenye mshikamano na amani yake. Serikali iendelee kulinda misingi hii kwa kuwa ndiyo msingi wa maendeleo endelevu. Hoja namba 3 ni uwazi na utawala bora. Ili Tanzania ifike viwango vya juu zaidi, uwazi na utawala bora lazima viendelee kuwa katikati ya utendaji. Serikali inayosikiliza wananchi wake na kufanya maamuzi ya uwajibikaji hujenga imani ya kudumu. Kwa kuhitimisha, tuwe sote bega kwa bega kuunga mkono dira hii kwa sababu mafanikio ya Tanzania ni mafanikio ya Afrika pia. Hiki ndicho ambacho ameweza kukizungumza Rais wa Burkina Faso Captain IBRAHIM TRAORE katika ukurasa wake wa X. Una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho Captain IBRAHIM TRAORE ameweza kukiandika katika ukurasa wake wa X? Hebu tuambie kwenye comment section, lakini awali ya yote onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe, alafu mwisho kabisa utashare video iweze kuwafikia watu wengine na wao wapate kutoa comment yao kutokana na kila ambacho watakuwa wameweza kukitazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official, mpaka next video. Bye bye.